Welcome to Jesus Grace Center, Mlolongo, the home of grace and favor. You can follow us on YouTube and Facebook at Jesus Grace Center. Come, let's worship together.
Nyumba hii kuanzia mwaka unaokuja itakuwa nyumba ya maombi. Hakuna kitu ingine, hakuna mtu akuja kukaa aanze kuangalia YouTube, maana itakuwa ni nyumba ya maombi. Na nafikiri Mutua amenisikia. 2024 hakuna mtu kuja kukaa aanze kuchat, nikimpata na chat tunakosana. Ni nyumba ya maombi, maana mna mahitaji mengi ambayo mnahitaji Mungu awafikie. Mtu aniambie amen. Kuna mambo ambayo Mungu anahitaji accomplish the 2024. Kuna mambo ambayo Mungu anahitaji atende inapokuja kuingia 2024. Kwa hivyo naamini ya kwamba itakuwa ni nyumba ya maombi. Vijana ninawataka nikiingia mahali hapa Lawrence, nipate ya kwamba ni maombi yanaendelea. Tafuteni Mungu maadamu anapatikana. Vijana wa wasichana, nipate ni maombi inaendelea, maana hiyo ndiyo njia ya pekee ambayo unaweza ukapata na ukapokea kutoka kwa Mungu. Biblia inasema katika Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Kwa hivyo itakuwa ni wakati ambao tunavunja kila mambo yote, tuingie katika kumiliki yale Mungu aliyetuagizia. Pigia Yesu makofi. Esther chapter number 4. Esther chapter number 8. That is where I was yesterday. Esther mlango wa 8. Esther mlango, tulikuwa mlango wa 8. Esther mlango wa 8. Nilianzia mstari wa kwanza nikafika wa pili. Nataka nisome mstari wa 3. Then Esther spoke again to the king, falling at his feet, wept and implored him to avert the evil scheme of Haman the Agagite and his plot which he had devised against the Jews. Verse number 4. Then King extended the golden scepter to Esther. So Esther arose and stood before the king. Then she said, if it pleases the king, and if I have found favor before the king, and the matter seems proper to the king, and I am pleasing in his sight, let it be written to revoke the letters devised by Haman, the son of Hammedatha the Agagite, which is wrought to destroy the Jews who are in all the king's province. Nataka nisome kwa Kiswahili ili upate kuielewa vizuri. It is better the final hour, ama lisaa la mwisho ambalo unaweza ukabadilisha kila kitu chote ambacho kimekuwa katika maisha yako. Nyosha mkono wako useme, Lord, this year ninaimalizia kivyake. Sikusikii sema Bwana, mwaka huu naumalizia kivyake. Ninataka mwaka huu niumalizie in a very different style. Miaka ile ingine wanangojea mkesha, lakini mwaka huu tumekuwa na Friday, Saturday, tumekuwa na Friday, Saturday na Sunday. Na ukiangalia posta nimeandika juu ya ending well ama finishing well and then having a new beginning. Pigia Yesu makofi. Lazima kuna vitu ambavyo sikiza vile Esther Mara ya pili akaanguka miguuni pake mfalme, akamsihi kwa machozi. Vile umeona wengine saa hii ndio wanaamuka. Kuna maombi ya kuanguka chini na kulia na kumsihi Mungu. Hii tunafundisha katika BA juu ya kitu kinaitwa effective worship. Tahila shaka ulipitia maombi ya kupiga magoti na kulilia Bwana ukiwa umelala kifundifundi, ukiwa umesharenda, umeanguka hapo mbele, umelala tumbo, ukiambia Bwana, I surrender before you.
Amen.
Nothing else. I surrender. I give all my life to you. Esther akaanguka kifundifundi mara ya pili, dakika za mwisho, wakati mnara umemaliza kujengwa na Mordekai, umemaliza kujengwa na Hamani, ili unyonge Mordekai, na baada ya kunyonga Mordekai Wayahudi waendewe. Inua mkono useme, kila ila za shetani na kila mipango ya shetani aliyotenda miaka yote, hata kama amemalizia, ninatangaza leo haitafanya kazi, haitafanya kazi, haitafanya kazi. Akaanguka kifundifundi, akalilia mfalme, akamwambia, akamsihi kwa machozi ayaondoe madhara. Inua mkono useme, Bwana, ondoa madhara ya amani adui yangu. Usiseme amani sasa. Nyosha mkono useme, Bwana, ninakusihi kwa machozi, ondoa madhara ya maadui zangu, ondoa madhara, ondoa fikra za madhara, ondoa kila mitego ya madhara, ondoa kila kusudi, mipango, vitu vilivyopangwa. Pasta, Yesu aondoe, akuondolee mikosi iliyopangwa, akuondolee mambo yaliyopangwa, madhara yaliyopangwa, madhara yaliyopangwa. Esther anaambia the king, ikiwezekana Bwana, ikiwezekana Ahasuero, ikiwezekana niondolee, niondolee madhara. Amani ameandika yote, ninahitaji huruma. Niondolee madhara ya maneno, niondolee madhara ya matisho. Wayahudi wanatetemeka, hawajui hatima yao. Wayahudi wanayeyuka, hawajui hatima yao. Mnara umemalizika ambao ni wa kunyonga, lakini Yesu, ondoa madhara. Oh, nasikia kuhubiri. Ondoa nini? Esther anaambia Ahasuero, nimefanya bidii ukatengeneza the banquet. Hamani amekaa pamoja nami, watu wote wamekaa, aliyopanga na wao wananisikiza, lakini sasa, Bwana, ondoa yale madhara. Na leo hii nasikia kuambia Bwana aondoe madhara ya jamii yenu kwa ajili yako peke yako. Inua mkono useme, madhara yaliyofanywa nyumbani kwetu, iwe ilifanyika na babu akapanga watoto wake hawataolewa, ndoa zikawa na shida, kazi zikawa na shida, kufaulu kukawa na shida, masomo yakawa na shida, watoto wakawa na shida. Yesu, ondoa hayo madhara. Pigia Yesu makofi mazuri. Niondolee. Gasalimia mtu mwambie ni dakika ya mwisho. Mwambie dakika ya mwisho hakuna mchezo. Dakika ya mwisho hakuna kuomba maombi ambayo inakupembeleza. Dakika ya mwisho ni madhara iondolewe, la sivyo utanyongwa.
Kisa na maana, anayeweza kuondoa madhara sio mwingine, anayeweza kuondoa madhara ni Jehova. Kuna yule anayeweza kuondoa madhara. Biblia inasema kisha akaangikwa msalabani, akagondomewa msalabani, hati ya mashtaka akaiondoa. Pigia Yesu makofi. Hati ya mashtaka akaiondoa. Alipopigiliwa msalabani, aliposema yamekwisha, alimaanisha yamekwisha. Hata kama ni urogi umekwisha, madhara yake imekwisha. Hata kama ni uganga umekwisha, madhara yake imekwisha. Sasa tuko huru. Ukipata chance, ukipata chance, usianze kwenda kuanza kusema juu ya upikiwe chai. Hapana. Ukipata chance, don't miss the overnight. Yaani nimepata kibali nianguke miguuni mwako the King, ambaye peke yako ndio unaweza kuokoa jamii yetu. Ondoa. Hakuna habari ya you are so good king, wewe ni mzuri king, unajua wewe hakuna mwingine kama wakati wa Moi. Moi wapi? Juu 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 zaidi. Hakuna hiyo, wala hakuna tialala, wala hakuna bottom up. Hiyo ni wakati ambao the final hour. Esther akimiss hiyo chance. Esther, mama Esther akimiss hiyo chance, yeye Mordekai na Wayahudi wanamalizwa. Maana Mordekai alitumana akasema Esther akisitasita, alitumana akamwambia nenda uambie Esther asione kana kwamba yeye pia ako salama. Kwa jirani yako mwambie usione kama uko salama. Iliyowapata ndugu zako inaweza kupata. Mikosi iliyomaliza watu wenu inaweza kufuata. Maisha yaliyokula mama yako inaweza kukukula. Maisha yaliyomaliza babako inaweza kukumaliza. You have been given only one chance. Anayeweza kuondoa madhara uko mbele yake. Enda kwa machozi, umwambie tafadhali, wewe ndio unaweza kuondoa. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Vita vingine vya kijamii vimewachukua miaka na miaka, miaka na miaka. Geukia mtu mwambie miaka na miaka, na mgeukie mwambie wewe unaishi namna gani? Kwenu hakuja waienda hata wheelbarrow mpaka leo, na vizazi vimekuwepo, wakubwa wako wameishi, hakuna mtu aliye na akili ya kununua hata gari. Yanaitwa madhara, yanaitwa madhara. Hata nikiwa askofu nisipojielewa sawa, ninaweza kuishi vile mbaa fulani waliishi. Madhara. Maana uganga waliofanya kule nyumbani na wakainua miungu ya kunyonga watu wetu, nikicheza nisipoelewa, hata hiyo roho ya kujinyonga inaweza niingia. Ndio maana unaona vitisho ndani ya jamii. Unakosana na mke wako, anakuambia naenda kujiua. Usione kama ni kawaida. Usipovunja hiyo roho inaweza leta madhara. Vitu vingine mnavichezeaga, mnaona kama ni kuchezaga kibe, bado hapana. Kule kwetu katika jamii yetu ni jamii ya hasira. Wengine wanakuwa na hasira, anavunja vitu hata ndani ya nyumba. TV ulinunua 20,000 lakini umekasirishwa na mtu, mtoto amekasirisha, unachukua TV. Maana madhara ipo ya umasikini, haiwezi ikakuruhusu kakaa na TV nzuri, unaigonganisha paa. Alafu unafikiria wewe ni mwanaume, hujui ya kwamba ni madhara. Guza mtu mwambie anaitwa madhara, yanaitwa madhara. Wakati wa Krismasi unasikia msichana akisema wale tuliosoma pamoja, hata wengine wako na watoto, wengine wameolewa, mimi siwezi maliza hii mwaka bila kuwa na mtoto. Haidhurui wokovu ya hata imenizuilia, yanaitwa madhara. Maana kwenu hakuna mtu aliolewa na harusi. Ukicheza na umeokoka miaka 20 unaingia tena katika madhara. Leo hii tunashinda madhara. Leo hii tunaambia Bwana, niondolee Asifiwe Yesu. Si uguse mtu mwambie madhara. Mwambie unaweza kuongea na lugha lakini una madhara. Unaweza kuwa mhubiri ukavaa kola lakini una madhara. Miungu ya kijamii umebebana nayo. Hakuna kitu inaweza kukuokoa. Esta ni Myahudi lakini madhara ya Hamani inamaliza Wayahudi wote. Ndio anaenda mbele za Ahasuero, anamwambia Ahasuero, Ahasuero, sikizeni wanangu, nilipoamua kwetu nitakuwa wa kipekee, ninakwambia cha kweli ilikuwa ni mimi ni wa kipekee. Hii Krismasi wanangu walikuja wengi, magari yakajaa nyumbani. Mzee mmoja akanitumana akaniambia kitu cha ajabu, nimejua ya kwamba hata ukizikwa, hata ukifa hautegemei chama. Kisha na maana madhara imeondoka. Na ni kweli sitegemei chama. Hapa nina wachimba makaburi, hapa niko na wahubiri, hapa niko na wapishi. Saa hii sitegemei chama ya nyumbani. Chama ya nyumbani ni urafiki tu, niwe katika mchango wa watu wa nyumbani. Maana Mungu ameniondolea madhara. Siishi kama ndugu yangu. Ndugu yangu ana maisha yake. Kama baba yangu alifanya vituko vya kiganga, mimi nilijitenganisha na hizo vituko, nikasema Bwana, jamii ya Musyoki Mala isiwe na madhara ya kwa Mala. Sina damu yao, sina kitovu chao. Hapana, maana madhara ya amani. Sio mtu mwambie usicheze na amani. Mwambie mnara umejengwa. Unamwambia ulimaliza watu wenu. Mkicheza cheza hapo na Kiluya. Alipoenda mwenzako unafikiria yule anaenda next ni nani? Unafikiria nani ataenda next? Wewe unaenda unasikia tuko na matanga nyumbani, tuko na matanga nyumbani, Kasini ameenda, brother ameenda, mwingine ameenda. Nani ambao akimalizika ni nani ataenda? Kwani unafikiri Wayahudi walikuwa wauawe siku moja wote? Hapana, ilikuwa ichukue siku nyingi. Na leo hii kuna watu ambao wewe si wazimu, lakini kwenu kuna zaliwango wazimu. Tukiwa nawe kanisani unaanza kuongea kiwazimu. Lazima tunaanza kuona kuna vitu ambao hatuingiani, kuna tusau striatus. Kisha na maana mama, nyanya, babu walijenga madhabahu isiyoruhusu wokovu. Wapendwa, tukimalizia 2023 leo hii tunamaliza wasiwasi wa Hamani. Tunamaliza, tunamaliza, tunamaliza. Si mtu aseme nami tunamaliza. Tunamaliza madhara ya nani? Nyosha mkono useme madhara ya kwetu hayatanifuata. The king, useme mfalme ataondoa, maana nimepata nafasi. Woo! Nimepata nafasi, riko salabosa. Nimepata chance ya kujieleza. Nimepata nafasi ya kujieleza na ninayemuelezea. Mstari wa pili anasema alichukua ile pete ambayo ilikuwa ni pete iliyokuwa imewekwa Haman. Maana yake the covenants zote ambao Hamani alikuwa amechukua. The marital covenant, vile umiliki. Geukia mtu mwambie umiliki niliyonyang'anywa, akachukua na akaleta akapea Mordekai aliyetengenezewa mnara wa kunyongwa. Nani alitoa pete? Geukia mtu mwambie sio Hamani, alikomandiwa na mfalme, toa hiyo pete. Na leo hii nataka nitangaze, kama nyumbani wanakudharau, waondoe hiyo madharau kwa jina la Yesu. Watoe waliokudharau maisha yako yote, dharau inaisha. Saa hii nakutia roho wa Bwana wa kumiliki.
The final hour. Mambo haya lazima yatendeke. The final hour. Wakati ambao unaendanga interview, unapita the first. Wanaita nini? Wale wa kuangalia. Interviewers. Unaambiwa pass. Unaenda kwa second. Unaambiwa pass. Ya mwisho. Ndio mtu mwambie ya mwisho ndio itakuajiri. Ukijuana na ya mwisho. Ukijuana na ya mwisho. Ukitaka uchukuliwe askari, usionane na chief. Hata chief naye amepeleka watu wake. Usionane na OCS, ajuani nao. Angalia kuanzia pale kwa DCI. Pale ambapo kuna boss ambaye ndiye anasimamia vituo, akikwambia utaingia, hata kama mtakimbia na uje the last, already amekuambia you are the winner. But do you know what happened when Jesus was crucified and he conquered everything? Na akasema it is finished. Baadaye alileta ile cheti akatupatia, na ndio Paulo anasema you are more than conquerors in Christ Jesus. Already tunaitwa walioshinda. Pigia Yesu makofi. Niondolee. Asifiwe Yesu. Niondolee nini? Sikuze mtu wewe. Mwambie kuna madhara. Mwambie kuna madhara mengi. Mwambie katoto kana koa koa, maana mama alikuwa anakoa. Madhara. Madhara kaujinga jinga fulani ambao hujuangi kana kutokeanga wapi, kumbe ni kama mamako. Madhara. Kana kubeba tu kako hapo tu, kana kubeba kijinga jinga tu. Saa zingine unakaa hivi mpaka tunashangaa huyu ndio yule tunamjua ama si yeye. Ka upumbavu pumbavu hivi mpaka tunashangaa, are you still a graduate? Tunashangaa maana kakija akaangalia graduate. Kakija kale kama madhara. Unaweza kuangalia mtu anaongea kitu kinashangaza. Maana ni kaujinga fulani kana kukujia madhara ya amani. Twende verses number 4. Then the king held out the golden scepter. Unajua hii tunaweza kuita the golden stick ama the golden mkongojo. Akanyoosha fimbo yake ya dhahabu. Nimemaliza madhara. Fimbo ya dhahabu, sio fimbo ya chuma, sio fimbo ya mti. Hey! Ndio mtu mwambie aliyeninyoshea hiyo fimbo, haja ninyoshea fimbo ya mti. Hapana, sio kijiti kama kile cha Musa. Cha Musa hakikuleta madhara kuondoka. Cha Musa kilikuwa kinagawa maji. Cha Musa kilikuwa kinaleta mapigo. Lakini hii fimbo ya dhahabu ukinyoshewa na uishike, maisha yako yanakuwa dhahabu. Your value inaanza kuinuka. Number 2, it cancels all the misfortunes. It deals away with every kind of misfortune. Number 3, it gives you a chance to sit together with the king. Ukinyooshewa hiyo fimbo inakupatia chance cha kukaa na mfalme. Nje ya hiyo fimbo ukiigusa inakupatia kitu kinaitwa automatic prosperity. Na ya mwisho, it gives you acceptance. Ndio kila mtu mwambie nimekubalika hivi nilivyo. Tena mlingie kidogo mwambie nimekubalika hivi nilivyo. Jinsi nilivyo nimekubalika. Hivi nilivyo. Nyinyi ndio mnajua niko na kasoro, lakini nimekubalika vile nilivyo. Nyinyi ndio mnajua weakness zangu, lakini mimi nimekubalika vile nilivyo. Nimepiga magoti nikalala chini, haijalishi mambo iko namna gani, hata kama mnaniita majina ya kupotea, nimekubalika jinsi nilivyo. Daudi alipokea kijana wa Sauli akiwa kiwete, Mefibosheth. Alipofika Daudi alinyoosha fimbo tu, alipoiguza namna hiyo, kijana akawa wa boma.
Ukiishika unakuwa mwenyeji wa kifalme. It is like now touching the anointing. When you touch the anointing, you don't pray like the other people's pray. Your prayer becomes different. It's like the time I preached about speaking in tongues and speaking in heavenly languages. Speaking in tongues excites your body. Speaking in tongues gives you closeness to God. But when you speak in heavenly languages, you start communicating directly with God and the angels. Most of the Pentecostals hawajafika kiwango cha kuongea with heavenly tongues. I remember one day, nikija kumalizia, tulienda kuombea katika shule moja inaitwa Brighton's Kindergarten. Maru, Mungu akubariki kama utaangalia hii. John Maru alikuwa ametupea nafasi ya kuombea shuleni kwake tukiwa vijana. Vijana wetu hapa ndio naona saa zote cha na Mungu wangu, sijui nani alileta hizi simu. Sikutokezee kitu tu internet hizi, mambo ya simu ishe, turudi analog. Maana nowadays they cannot pray. They cannot make a decision to go to Catalonia and pray. They don't have that power. Hata wengine bado hawajajazwa Roho wakaongea na lugha. Ndio maana mambo ya mwilini bado haiwezi kuacha. Asifiwe Yesu. Tukaenda mwanangu, na tukawa vijana wanne, Anderson, Stephen Kitonga, Chengo na mimi. Tulipoenda tukipiga magoti, Anderson yeye huwa ni wa haraka haraka, Emmanuel alimuona ni wa haraka, oh Bwana nakuabudu, nakuinua Yesu na kuesha, kitambo tufike mwendo wa saa 6, jamaa anaomba dakika mwisho anatafuta mahali ambao anaweza kulala. Mimi nilikuwa nimekaa mahali, nilikuwa bado sijajazwa na Roho. Hapo ndio nilitamani kujazwa na Roho. Naye Chengo alikuwa amejazwa na Roho, lakini Chengo alikuwa na kigumizi. Oh, akitisema Bwana anasema banya, alikuwa anaongea hivyo ni Mdigo, Mgiriama, banya kuja kwako. Unajua hii ni kama lugha kwako banya leo. Kwa hivyo hakuna mtu alikuwa anaelewa maombi ya Chengo, hata akiongea lugha na akiongea Kiswahili. Leo hii mpigie makofi, ni Reverend mahali panaitwa Mariakani. Wale nilioshinda na wao wote ni watumishi wa Mungu. Hakuna mtu nilishinda naye akapotea. Uliza jirani yako na wewe. Hakuna mtu nilishinda naye akapotea. Wote ni watumishi wa Mungu. Hata wasichana waliokuwa wamenizunguka wote wameolewa na watumishi wa Mungu. Aliyekuwa anakaa na mke wangu kwa nyumba moja, Miriam, ndiye mamake nani? Mamake Mutheu wako Mwana na JCC. Na right now nilimuuliza, alilala kwangu, tulilala kitanda moja, tunapendana. Alipokuja kwangu 25th tulilala kitanda moja. Mama waende watafute mahali watalala. Maana hiyo rafiki wetu ulikuwa namna hiyo. Akaniambia Bishop Lai amenifanya kuwa referent wa makanisa ya upande wa Tala. Waliokaa sitaki tutoke pale, tukaanza pale jengo. Sasa nami pale niko na ile lugha yetu, nikaomba kikwetu ikaisha. Ushawahi kuomba kikwetu kakakauka, ukaanza kutafuta kama unaweza kujua Kikuyu kidogo, ukaanza kuita mnaitanga Mungu Ngai, unaanza kutafuta Mulungu Mulungu, mpaka Mungu anakushangaa umeenda wapi, maana wewe sio wa lugha ya Mulungu, umepotelea wapi? Nikaingia Kizungu, thank you Lord, mpaka nikaingia kile cha King James, thou art been well God, thou dost mighty things, thou thee thou thee thou. Kitambo tufike saa 6 thou sikaisha, sikupata thou, ikaishia hapo. Hata heri vile mmebadilisha siku hizi thou ni 1000. At least mtu angekuja nipatie thou, thou kakaishia mahali. Lakini kuna ndugu alikuwa amekaa pale, alikuwa anaitwa Kitonga. Alianza polepole na lugha ya Kikwao, alafu alikuwa na ukitui mzuri sana kuomba. Ngai ule watu wangi Munene wa nene, mwene nguma cionthe. Alafu anatulia. Ninoka kwaku mwa thiani ciakwa Yesu uthuime mwendelo makwa. Ana haraka, amekaa. Saa 5 ilipofika akaanza rimazoka ya babosandore, lugha ikaja. Tukifika mwendo wa saa 7, ndugu akaanza kuongea mpaka sote tukanyamaza. Anasema taimazi kakoko salamu. Yaani mpaka sisi sote ni kama kuna mtu ambaye wanaongeleshana. Ni sali yamo. Itititi boko boko sana. Anafika pale. Zai sasa mpaka nikasongea na kakiti tukakaa karibu. Ndugu aliomba kuanzia saa 8 saa 7 akiongea na Mungu kama vile mtu huongea na mwingine mpaka saa 11. Sisi tunatafuta tugondoro tulale, bado ndugu yuko pale, ni jasho tu linaanguka te te te. Ndio nikagundua wakati Yesu aliacha wale wanafunzi akaenda hatua ya kutupa jiwe, walipoenda kuangalia waliona jasho lake likianguka chini kama matone ya damu. Maombi ya akina Petro haikuwa kama maombi ya Yesu. Asifiwe Yesu. Inaponyooshwa fimbo, munaanza communication and finally you change the mind of the king. Hawezi akasikia mwingine, hawezi akasikia mwingine. The only anointing which can change Ruto. Ruto hatabadilishwa na siasa, anaweza badilishwa na anointing. Na mtu aliyepakwa mafuta ya kweli ndiye anaweza kuongea na Ruto na akasikia. Anointing changes everything. Alipomwambia inuka, hebu tumalize niende. Aliponyoosha fimbo yake, akamwambia namna gani? Oh my God. Tusome pale mstari wa ngapi? Wa 4. Ndipo mfalme aliponyooshea Esta fimbo yake ya dhahabu, basi Esta akaondoka akasimama mbele ya mfalme. Fire. Mstari wa 5 ndio nilikuwa nimeuzingatia sana. Wacha nisome na Kiswahili. Akasema, mfalme, twende pamoja, sema mfalme, ukiona vyema nami nikiwa mwema ama nikipata kibali machoni pako, mfalme. Acha nisome, kuna kitu kalikuwa kameingia hapa. Na kama nimepata kibali machoni pake na neno lililo likionekana jema mbele ya mfalme, nami nikipendeza machoni pako. Yaani kuna maombi ambao ukianza kuomba Mungu anayasikiza kulingana vile hiyo shairi unaiweka. Acha kusimama, hey Bwana, unajua ya kwamba nimesimama pamoja na huduma hii kwa miaka mingi, unajua Bwana nimekuwa nikitoa. Mungu hataki hiyo. Geukia mtu mwambie Mungu hataki rekodi. Na kama ulikuwa unatoa ndio uje kumudai, achana nayo. Ananga deni. Ati oh Bwana, mwaka huu ukimalizika nikiwa sijapata mume utadu. No? Mwaka huu ukimalizika bila kuwa na kazi utafanyaje? You cannot change God. He will remain God even when you die. Hatabadilika. Pigia Yesu makofi. Hawezi akabadilika. He will never change. Woo! He is the Almighty God. Na niliwaambia mwende mtafute mahali Biblia inasema he sits in the heavens of heavens of heavens. Yeye anakaa katika mbingu, katika mbingu za mbingu. Those are three heavens. So Juu ya mbingu ya mbingu na miguu yake imekanyaga ardhi. Wewe ni nani umtishe? Huyu ni Ahasuero, ameact kama Mungu wa Israeli, anataka kuokoa Wayahudi. Esther naye amesimama akasacrifice his whole life kama vile Yesu alisacrifice. Anasema kama nimependeza mbele zako, kama nimependeza na maneno yangu yanapendeza mbele yako mfalme. Unasikia hiyo maneno vile anayapanga? Na kama nimepata kibali machoni pa mfalme, na neno likionekana njema mbele ya mfalme, sio neno liwe njema, neno likionekana njema mbele ya mfalme, nami nikipendeza machoni pake, tafadhali iandikwe. Pokea mtu mwambie iandikwe, hapo ndio namalizia. Mwambie iandikwe kusitangua barua za Haman bin Hamedata. Huyu ni Muislamu kweli? Huyu ni kama Bin Laden, Haman bin Laden. Anaitwaje? Haman bin Hamedata Mwangangi. Oh? Mwangangi. Hii yangu inaita Mwangangi. Mwangagi. Mwangangi. Huyu alikuwa Mkamba. Wakamba mpo. Haman, kumbe Haman bin Adathani alikuwa ni mwana wa Mwangangi. We, sitawahi kuita mtoto wangu Mwangangi. Na hata kama kuna mmoja ataitwa Mwangangi, we, nisiwahi kusikia mjukuu wangu namuita Mwangangi. Siwataki. Leo hii nimekutana na Mwangangi mahali. Na by the way, wale ambao ni Wakamba, anybody anayeitwa Mwangangi akaangi mahali pamoja. Kweli ama si kweli? Wakamba mpo? Penina, wacha kujifanya wewe si Mkamba, wewe ni Mkamba. Mtu yeyote anayeitwa Mwangangi, hata Meru iko Mwangangi na anakaanga mahali pamoja. Anaitwa Mwangangi kwa sababu ya leo yuko hapa, leo yuko pale, watu wasio na misimamo. Anasema hivi, tuachane na Mwangangi. Anasema likionekana jema mbele ya mfalme, nami likipendeza machoni pake, iandikwe kusitangua barua za amani. Nyosha kidole chako ufanye namna hii. Sema iwekwe rekodi.
Iwekwe rekodi.
Mwisho wa 2023, barua zote zilizoandikwa za kutuhangaisha na kututia madhara, mfalme andika leo, hakutazaliwa masikini kwetu. Andika leo, hakutakuwa na mtu wa taabu kwangu. Andika leo, geuza barua zote. Hebu simama ugeuze. Hapa ndio namalizia. Hapa ndio namalizia. Lazima kuna barua itageuzwa. Lazima, lazima. Hata mimi Bwana leo iandikwe leo kwa nyumba ya Benjamin, hakutakuwa na masikini, hakutakuwa na maradhi, hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na shida, hakutakuwa na kizazi cha shida. Hey! Hey! Nataka uombe, nataka uombe. Ambia mfalme, ambia mfalme, ambia Yesu iandikwe leo. Nataka umalizie mwaka. Kanusha, cancel the letters of Haman, cancel the letters of Haman, cancel the letters of your grandfathers, cancel the letters of your fathers. We mina barua wa mudhumbi, angamiza, angamiza barua za mala, za muvi, angamiza ile tamaduni ufuatwa, ile kusudi ufuatwa, ile tamaduni ufuatwa, iandikwe leo, hakutakuwa na mumiliki wa ulevi. Kutakuwa na walevi kwangu, hakutaonekana kahaba kwangu, hakutaonekana mlevi. Leo iandikwe, maana nimepata kibali machoni pako Yesu. Haya madhara ya amani haitakuwa kwangu, iandikwe leo. Kama watu walikuwa na wao na pressure, kwangu hakutakuwa na pressure. Kama watu walikuwa na wao na ukimwi, kwangu hakuna mtu atashikwa na ukimwi.
Hakutakuwa wala hakutakuwa na mtu maskini. Watoto wangu, uzao wa watoto wangu wote wamiliki utajiri, wote wamiliki utajiri. Nina cancel the letters ambazo zilikuwa zinafuatwa na mamangu na babangu, hizo roho za kiuieni, hizo roho za kijamii. I cancel the letters, the letters of Haman, the letters of Haman. Hata kwa walioninenea, waliozungumza, wakaandika barua, niishi maisha ya shida, nisiheshimike, nidharauliwe. Nina cancel this wonderful night as we end up 2023. I cancel the letters, the letters of Haman. Kuna watu hapa hawana hasira kama mimi. Kuna watu hawana hasira hapa, na wewe unajua yale unapitia, unajua yale unayopitia kwa ndoa, unajua yale unayopitia kikazi. Ni mambo yaliandikwa. Babako aliajiriwa na Wahindi na wewe leo umeajiriwa na Muhindi, hata hauna nia ya kufanya kazi. Yesu nisikie, hii barua lazima iwe cancelled. Hii barua lazima iwe cancelled. Ninakataa hayo maisha, ninakataa hayo maisha. Yesu, nikipata kibali machoni pako na nikiona neema machoni pako, nipendeze tu machoni pako kwa neema unipayo Yesu. Si unibadilishie aibu, si unibadilishie Yesu, si unibadilishie. Andika barua ingine ambayo itacancel barua zote za amani, barua zote za mjukuu wa Mangangi. Ondoa Yesu, ondoa tamko lililotamkwa na mababu, ondoa tamko lililotamkwa na nyanya yangu, babu yangu, ondoa tamko lililotamkwa na ndugu zangu, lililotamkwa na dada zangu, lililotamkwa na mamangu, lililotamkwa hata na babangu, tamko la kuniangamiza, tamko la madhara, leo hii naiondoa, naiondoa, naiondoa kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Lord, I thank you. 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 Wayahudi wakawa salama, Mordekai akawa salama, Esther akawa salama, watoto wangu wawe salama, wajukuu wangu wawe salama, mke wangu wawe salama. Yesu, Yesu, kanisa langu liwe salama, huduma yangu iwe salama. Yesu, Yesu, nipate kibali machoni pa watu, nipate kibali katika mioyo ya watu wanaonisikia nikiomba, wanaonisikia nikihubiri. Bwana, mahubiri yangu yakapendeze, wakatamani kunisikiza tena na tena. Yesu, jaza kanisa na Roho, jaza kanisa na Roho Mtakatifu, jaza kila mpendwa, inua wanyonge, wakalishe na wakuu, inua maskini wawe matajiri, inua wanaoteseka wawe walio wakuu, biashara, mapato, kifedha. Yesu onekana. Tunyoshe mikono, masaa yangu imemalizika. Ningekaa hapa ningewakalisha mpaka saa 2, lakini barua, hii barua iandikwe leo, hii barua iandikwe leo. Mfalme, andika barua leo. Ukigeuza maneno ya wachawi na warogi na washirikina, ukigeuza, andika Yesu. Shika kalamu kama vile Daudi aliomba, ishike kalamu yako sasa, andika katika ukurasa usiofutwa na majini, majinamizi, hata Bwana the diviners. Andika, andika, andika leo kukanusha yale mambo yote Hamani alikuwa ametangaza, yale mambo yote walioanzisha vita tangia mwanzo. Andika leo vita vimekoma. Andika leo magonjwa yamekoma. Andika leo, andika leo umasikini umeisha, in the name of Jesus. Nyosha mikono nikuombee. Tutakutana kesho tukivuka mwaka. Tukutana kesho tukivuka mwaka. Watu wanaandika katika mitandao prophetic Prophetic crossover, lakini what I need tomorrow it is to begin new. Ndio maana nimemaliza na nyinyi. Kasema leo barua ya amani ikunje, ikunje, ikunje. Nataka uikunje, kunja na mikono yako barua ya amani. Ikunje na uiondoe kwa maisha yako. Barua ya amani. Tamko la wachawi, waganga, washirikina, watu wa jamii waliotamkia mamako, babako, wakakutamkia wewe. You will not die. I will live to declare the goodness of God in the land of the living. I shall not die. Sitakufa bali nitaishi, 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 nitaona wajukuu, nitaona vitukuu, nitaona kizazi cha baraka juu ya maisha yangu. Nyosha hiyo mikono yote miwili. Baba, katika jina la Yesu, imependeza nihubiri neno hili, finishing well. Now Haman and Mordecai, now Esther and Mordecai and the entire tribe of Judah, they will never die. In the final hour when, oh God, the slaughterhouse is ready, they will not die, they will not die, they will not be hanged. Nobody will hang them. They will walk out and the king will declare, God of Mordecai, God of Esther, to be worshipped all over, and everybody to worship the God of Mordecai and God of Esther. He is the God of Israel. He is the God of Judah. He is the God of the Jews. He is the God of Israel. Even right now when we are praying, Lord, save your children Israel from the hands of the enemies, the Hamas. May you finish their power, the energy, and even the vessels and the missiles of Hamas. Let them die in the name of Jesus. Save your children, Lord. Raise your children, Lord. Bring them as an army victorious during this battle they are fighting with the Hamas. Lord, give the Israel victory in the name of Jesus Christ. As you grant us victory, Lord, give the Israel victory. May you strengthen, Almighty Father, even the Prime Minister, Benjamin Netanyahu. May you be together with Benjamin. I am Benjamin also, Lord. May you strengthen me, Father of Israel. Be together with the children of Israel. Let all the areas and the traps and the hidden areas which are even destroying and they are harming the children of God, let those areas be noticed in the name of Jesus. Save Israel. Nyosha mkono wako, ombea Israeli. Sema, Bwana, Bwana, okoa Waisraeli kutoka kwa mkono wa Hamas. Okoa Waisraeli, okoa, okoa, okoa anayesimamia vita. Okoa Yesu yule komanda. Vitu vyao wakituma hewani, vitambue vitu vya Wahamas mahali ziko, na mashimo ya Wahamas ijulikane. Unasema hawa watu kazi yao ni kuchimba mashimo ya vita. Umesema katika neno lako ili wavizuie wana wa Israeli na kuwaangamiza. Walianzia wakati wa Misri. Yesu, okoa watoto wako Israeli, na weka Israeli mikononi mwako Bwana. Peace be upon the children of Israel. Peace be upon the land of Israel. Peace be upon Jerusalem. Peace be upon the children of Israel in the name of Jesus Christ. Father Lord, we thank you and we honor you, Father. We give you glory. We give you glory. Baba, kwa jina la Yesu, neno hili nimehubiri ya kumalizia mwaka, kusionekane barua ya waganga iliyoandikwa kwa ajili ya kuganga jamii, wala pasiwe na mpendwa atakayetembea under that covenant. Pasionekane barua ya mkosi ambayo inatembea na mmoja kati ya walionisikiza na wanaonitazama katika runinga. Pasionekane barua ya mkosi itakaopatikana hata katika jamii zao. Pasionekane barua ya magonjwa, maradhi, kifo, mikasa, madhara yote ambayo inadhuru watoto wako. Pasionekane barua ambayo inaandika mambo hayo, bali kuwe na barua inayosema ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi, sisi ni wale ambao tumeshinda, sisi ni wale ambao tumepata kibali, sisi ni wale ambao tumeonekaniwa, Sisi ni wale uliotusamehe, na hata sasa Bwana tusamehe dhambi zetu. Tunakosa kila wakati kwa kutenda, kusikia na kuona. Tamaa zetu zinatupeleka mbali. Yesu tuokoe, tusafishe Bwana, tuweke kwa isofu, ili Bwana kuanzia dakika hii ya sasa tusafishike. Tunapoanza mwaka Yesu, ili uongee na sisi, na usiku wa kesho uongee na sisi tunapotamani tuanze mwaka wa 2024. Na kushukuru maana wewe tuko pamoja nasi na utatulinda. Kwa jina la Yesu, kila mmoja sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Oh, hii neno sijamaliza Pastor Sospita. Ningetamani uniwekee mkutano na uniweke kwa hoteli mwaka huu unaokuja. Nasema lazima ubadilike. Lazima tupite kuongea na lugha, tuingie kuongea na heavenly languages. Ndio tuongee na Mungu wa saa. Kianza daba sheba ttt uri saka ka. Kianza kuongea hivyo mambo inabadilika. Mambo inabadilika. Yesu aliongea na yule msichana, aliongea heavenly language moja tu, Talitha, Talitha kum, na mtoto wa wenyewe akainuka. Karibu sana mtumishi wa Mungu.